Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba idh awa al-fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labithu amada. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Kama tulivyokuwa tunaendelea na mtiririko wetu, tukumbushane baadhi ya vitu kwamba huku nyuma tuliambiana kuwa lengo la hivi visa katika Qur'ani sio kuchukua ile kuwa ni story kama vile sinema imeanza vipi, inaishia vipi, zile shakhsiyati personalities ni nani na nani, ziko vipi. Lengo kubwa sio lile. Lengo ni kwamba vile zile personalities zinatajwa kweli, zimo na kisa kinaendelea, kinazungumzwa, ile sura inaonekana, lakini kuna lengo kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujengea kanuni ndani ya vile visa, kanuni ambayo ni endelevu. Ndani ya kisa kile kuna kanuni zinazojengwa ili wewe unaelezwa kile kisa, ukimtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifuata utaratibu ule ule, mambo yanakuwa vile vile. Hili tulizungumza na tukawa tumepigia mfano wa kisa tulichokizungumza kwa urefu kidogo cha baba yetu Adam alayhi salam alipokuwa katika janna na mama yetu na alivyopambana na Ibilisi mle ndani. Kanuni zile zile ambazo zilikuwa wanajengwa wale utaratibu wa kuja kuishi duniani, utaratibu ule ule uliowapitia unatuhusu sisi vile vile, yani kanuni ile ile inakwenda kwetu sisi. Alichoamrishwa baba yetu kule, fanya usifanye, akawa amepewa zoezi lile, ni kanuni iko kwetu, ibada zote ni fanya na usifanye. Kanuni iliyokuwa kule kwa Ibilisi, Ibilisi akamshawishi baba yetu mpaka akamfanyia fujo na nini, ni kanuni ile ile ambayo iko kwetu. Ibilisi atafanya vile vile kwetu. Ile ile iliyotokea kwa baba yetu baada ya kuteleza, akajikuta anahangaika ajui afanye nini, na havikumsaidia mihangaiko yake kuziba majani ya miti. Ndio hivi hivi duniani tulivyo, tunapoteleza tukakosea, unaweza ukaona kama vile ni ujanja wako, unaweza ukafanya hivi na hivi, kama vile tunavyodanganyana, bwana tumia hii tumia hii kukinga maradhi. Mambo mengi yanasema watu kuagiziana tumia mipira, lakini ukweli ulivyo, baba yetu Adamu aliambiwa na Allah atubu, na alipotubu Allah akamrudisha tena kwenye utulivu. Kanuni ni hiyo hiyo katika dunia. Tukapigia mfano wa pili ulikuwa ni wa Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa na misukosuko iliyompata, mwisho wa yote ikawa kanuni ni ile ile. Allah alimuokoa baada ya kutambua makosa yake, akarudi kwa Allah.
Allah anatuambia na sisi waumini vile vile, wakadhalika nunjil mu'minin, kama vile tutawaokoa waumini. Tukirudi katika taratibu zetu tukakaa sawa sawa, tutaokolewa vile vile. Yani kisa kimejenga kanuni. Hayo ni katika ambayo tulisimamia. Tuliona kitu kingine ambacho kinajitokeza kabla ya kuanza kisa, iko haja ya kukielezea hiki kabla ya kuanza kisa hiki cha Ashabul Kahf. Viko vitu ambavyo vinatakiwa kuzungumzwa. Niliona maswali yametangulia mbele kabla ya wakati wake, hivyo moja tulijibu kabisa kwamba kipindi gani kadhia ya Ashabul Kahf ilikuwa kwenye Qur'ani. Lengo lilikuwa sio hilo kwamba kimezungumzwa kisa kile ujue lini kilitokea, wapi kilitokea. Lengo la Qur'ani lilikuwa si hilo. Tumezungumza lengo la visa, matokeo yake ni yale, tunastafidi nini ndani ya kisa. Sasa lakini kwa kupata faida tu ni kwamba hiki ni kipindi cha baada ya Nabii Isa alayhi salam na Mtume Muhammad hajaja. Kipindi hicho ilikuwa Waromani ndio wanatawala maeneo yote yaliyokuwa yamepitia hawa manabii wetu, na maeneo ya Shamu ilikuwa yanatawaliwa na Waromani. Katika vipindi hivyo utawala wa Kiromani wakawa wameeneza sera zao za upagani, wameacha dini sahihi wao huko zilizotangulia huko nyuma, wao wana upagani ndio wanaueneza kuwapitishia kwa Mayahudi na kwa wale waliokuwa wamemfuata Nabii Isa alayhi salam. Ndio maana ikatokea kanuni zao zilikuwa ni kuwalazimisha watu kumwasi Mungu, kusujudia masanamu, kula nguruwe. Ni taratibu hizi za Kiromani zilizokuwa ziko katika kipindi hicho, na hawa vijana waliishi katika zama hizo na wakapata misukosuko ya aina hiyo hiyo. Jingine ambalo tunatakiwa tupate faida katika kusimuliwa kisa hiki, hiki kisa kilikuja cha Ashabul Kahf katika kipindi wakati kinasimuliwa Maka, ni kipindi ambacho maswahaba wanapata misukosuko mikubwa mno kwa mushirikina. Ikawa Allah anataka kuwafariji misukosuko kama hii, kuwakumbusha kwamba iliwahi kutokea kwa wenzenu. Wako wenzenu walikuwa ni waamini, wamemwamini Mungu sana, wakapata fujo za aina hii hii kwa washirikina. Allah akawasimulia kadhia hii ya Ashabul Kahf, mpaka anawakumbusha pia katika surati Al-Anfal, anawaambia kadhia baada ya kuwa wameshapata nafuu, anawaambia wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard, kumbukeni mlipokuwa bado mko wachache kipindi kile mnakandamizwa katika mji wa Maka. Takhafuna an yatakhatafakum nnas, mkawa mnaogopa kipindi hicho watu wasije wakakunyakueni wakakufanyeni wanavyotaka, kama walivyokuwa wamefanywa hao Ashabul Kahf wakitoa misukosuko. Faawakum, Allah akakupeni makazi akakupelekeni Madina. Wa ayyadakum binasri, akakupeni nguvu kwa msaada wake na nusra yake. Warazaqakum min at-tayyibat, akakuruzukuni vitu vizuri vizuri, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah. Kwa hiyo kisa cha Ashabul Kahf wakati kilipokuwa kimeshuka ni katika kipindi, yani Qur'ani imeshuka kusimulia kisa hiki, ni kipindi Waislamu wanapata tabu kweli kwa Makuraishi. Allah akataka kuwafariji kadhia kama hizi, si nyinyi tu, hizi ni sunna za maisha kwa watu ambao huwa wanamwamini Allah, lazima wasumbuliwe na Allah huwa anawapima waja wake kiwango chao cha kusubiri. Haya ni machache niliyokuwa napenda tuyazindue wakati tukianza hii habari ya Ashabul Kahf. Allah anasema, am hasibta, hivi umedhani ya kwamba anna ashabal kahfi, kwamba hawa watu wa pango, wale vijana wale waliokuwa wameingia pangoni, waraqim, na maandiko yaliyoeleza habari zao, historia zao na majina yao, kuweka kumbukumbu, umedhani kanu vimekuwa hivi min ayatina, katika miujiza yetu, ajaba, hili ndio kubwa la ajabu sana. Yani maelezo haya Allah anawaambia msidhani ya kwamba hili ndilo pekee la maajabu yanayothibitisha Kwa sababu hili limethibitisha uwezo wa Allah kweli, kwa sababu hawa watu wamekuja kusimuliwa wamelala miaka mingi mno na kuamka, habari zikashuhudia hivi. Sasa je, ndio hili pekee linaloshuhudia miujiza ya Mwenyezi Mungu? Ndio la ajabu pekee? Hapana, yako mengi. Am hasibta, hivi umedhania, anna ashab al-kahfi, kwamba hao watu wa pango, warraqim, na yale maandiko yaliyokuwa yakielezea habari zao na kuandika majina yao, kanu, vimekuwa vitu hivi, min ayatina ajaba, kwamba ndiyo ya ajabu kabisa kabisa katika miujiza yetu. La tadhunnu hakadha, usidhanie hivyo kwamba ajabu ni hii tu. Yako mengi yaliyotuzunguka. Kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni ajabu kubwa. Jua kutoka na kuzama siku zote, maanake ni dunia inazunguka na tuko juu yake wala hatuhisi, ni ajabu kubwa. Dunia yenyewe sio inazunguka tu, bali inatembea na hatuhisi, ni ajabu kubwa. Maji yanatoka katika mabwawa yetu na kutoka kwenye bahari zetu, yakatoa mvuke tu yakapanda juu, alafu yakakusanywa tena kwa wingi, yakamwagika tena, Mungu akayamwaga tena katika ardhi. Ni ajabu kubwa, lakini tumezizoea tu. Tunapanda mbegu, tukishapanda ujanja wetu unakuwa umeishia pale kwenye kupanda, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwagia maji, ardhi inatingishika, inapasuliwa na mbegu ya mchicha inatingishwa mpaka inapasuka, mbegu inatoka, tukapata mchicha na vitu vingine. Ni makubwa, lakini tumeyazoea tu. Yako mengi, yako mengi, bali hata kulala tunakuamka, au tunalionaje hili kulala tunakuamka? Tumezoea tunasema bwana, najisikia usingizi, basi unakwenda zako unalala, alafu nimeamka. Umeamka tu, yaani umelala tu umeamka. Mbona kuna wengine mpaka wale dawa ndio walale? Inakuwaje? Wewe imekuwaje unalala unaamka, inakuwaje? Kawaida tu tumejizoelea, lakini yote ni mambo makubwa makubwa ya Mwenyezi Mungu, na tukiyazungumzia hayo haya muda hautoshi kuzungumzia. Allah anasema kuhusu watu hawa, idh, wakati ule, awal fityatu, walipoelekea, inaanza kuzungumzwa kwa kifupi, walipoelekea alfityatu, wale vijana, ila alkafi, kwenye lile pango, yani wanalitaka pango hilo kwa ajili ya kujilinda kutokana na fitna za watu wao. Watu wao wamewasumbua mpaka wakawa wameamua kukimbilia hilo pango. Wakati ule wakilielekea pango hilo walilikusudia, faqalu, wakasema, rabbana, e Bwana wetu, atina, tunakuomba utupe, min ladunka, kutoka kwako, rahma, tupe rehma. Wanakimbia mji, wanakimbilia pangoni, lakini wanamuomba Allah rehma pangoni. Yaani rehma wamekwisha ikosa kwenye mji, lakini Allah wanamuomba rehma kwenye pango. Tuko vizuri eh? Wahayi lana, na utuandalie ya Rabbi maandalizi, min amrina, kutokana na jambo letu hili tulilonalo. Jambo letu lilikuwa ni nini? Ni tauhidi. Si tunakupwekesha wewe kwenye mji, watu hawataki hivyo, wanatulazimisha kuabudu masanamu, wanatulazimisha kuwatii wao kwenye kinyume na wewe. Tunakuomba utuandalie kwenye jambo letu hili kuwakimbia wao, rashada, tupe mwongozo. Wanakimbilia pangoni, wanataka kule wapate rehma za Allah pangoni, wapate na mwongozo wa Allah huko. Ndugu zangu, rehma za Allah zinaweza kupatikana popote pindi Allah akikuandalia hizo rehma, kwa sababu rehma za Allah ziko katika namna nyingi. Kupata afya ni rehma ya Allah na mtu anaihitaji popote alipo. Sasa utulivu, tumanina, utulivu, kupata utulivu, mtu anaohitaji utulivu popote alipo ni rehma ya Allah. Ile shuuru bil amni, kuhisi kuna amani, hisia za amani. Hisia za amani ni kitu kimoja muhimu sana. Ikikosekana hisia ya amani kwa mtu, hata awe milionea huwa haisaidii kitu, bali ugali uliokwisha pikwa hawezi akaula, kwa sababu hisia ya amani ikitoweka, mbona hapakukaa vizuri hapa, ile mbona hapakukaa vizuri tu hapa, ugali hauliki. Ndivyo sivyo? Kwa hisia ya amani katika sehemu unaoishi ni rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuwa na nafasi katika familia yako ni rehma ya Allah. Familia yako inakutambuaje? Nafasi yako kwenye familia inatambulika. Kuna mtu ana nafasi yake kwenye familia ambayo anajijua kuwa angeweza kusaidia moja, mbili, tatu, lakini familia haitaki kutambua nafasi hiyo. Maanake mtu huyu amekosa rehma hapo, mambo yake ameona yanaharibika kwa hilo. Kuwa na nafasi fulani katika jamii kwa ujumla, unajihisi kabisa mimi katika jamii hii, hii jamii ina mapungufu haya na haya na mimi naweza kuyarekebisha. Jamii haitaki kutambua. Kwa kupata ile nafasi ile ni rehma ya Allah, sawa sawa. Na ndio maana Allah akimpenda mja wake, akishamwambia Jibrili mimi nampenda huyu, na Jibrili akatangazia mapenzi ya Allah, anaandikiwa alqabulu fil ardi, kukubalika. Ile kukubalika ni rehma za Allah, sawa sawa. Sasa hao vijana wanamwambia Allah, atina min ladunka rahma, tunakuomba huku tunakokimbilia kwenye pango, tupe rehma. Furaha katika nyumba ya ndoa ni rehma za Allah, ama si? Umeoa au mwanamke ameolewa, alikuwa na matarajio makubwa, amemuona mwanamume pengine ambaye ilikuwa ni ndoto za maisha yake, na mwanamume naye amemuona mwanamke aliyefikiria ni ndoto za maisha yake. Baada ya kufunga ndoa, vitu vinapatikana kweli, lakini hakuna utulivu wa nyumba, hamna furaha ya nyumba ile kwenye ndoa. Kwa furaha ya kwenye ndoa ni rehma za Allah, sawa sawa. Mtu anatakiwa aombe rehma za Allah ndani ya furaha yake ya ndoa yake. Kupata watoto watiifu ni rehma za Allah. Nyumba tayari unayo, mke unaye, watoto wanakusumbua. Hata ungekuwa na mali, usumbufu wa watoto katika nyumba. Wamekuwa wakubwa, wanasumbua kweli kweli. Watoto mpaka wanataka kuuza nyumba wanaoishi wazazi wao. Babake amemlea na mamake, yeye amekuwa mkubwa, anatafuta hati ya nyumba aiuze, akafanya mambo yake, anataka kwenda zake Ulaya. Mtu akwenda zangu Ulaya, unaniwekea msika uzibe, si ukatafuta nyumba ya kwako, sasa mbona unataka kuuza hii? Kukosa watoto watiifu, maanake kupata mtoto mtiifu ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Taufiki ya kufanya kheri, umepata taufiki, unafanya kheri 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 kheri, zinakuwa kweli ni rehma za Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu rehma zake anasema, wa rahmatu rabbika khairun mimma yajmaun, na rehma ya Bwana wako kuipata kwako wewe ni bora kuliko ambavyo watu wanavikusanya katika dunia. Watu wanaweza kukusanya vitu vingi alafu ikawa wamekosa rehma ya Allah, havina utulivu. Ndivyo sivyo? Nchi ngapi zina neema nyingi sana, lakini zimekosa rehma ya utulivu ya Allah, ya utulivu tu hakuna. Basi watu wanapigana, wanakimbia. Hawa wenzetu wanaozama baharini kila siku wakimbilia Ulaya, si nchi zao zilikuwa zina neema chungu mzima. Iraq ina neema, watu wanakimbia. Kwa Gaddafi kulikuwa kumejaa neema, watu wanakimbia, wanazamishwa baharini. Imekosekana rehma ya Allah, basi utulivu umekuwa haupo. Hivyo hawa vijana walipokuwa wanakimbilia pangoni, wanasema Mungu amerekodi, idh awal fityatu, pindi walipokuwa wameelekea vijana ila alkahfi, kuelekea kwenye pango lile, faqalu, wakasema rabbana, e Bwana wetu, atina, tupe, min ladunka, kutoka kwako, rahma, tupe rehma, wahayyi lana, na utuandalie ya Rabbi, tufanyie wepesi, min amrina, katika jambo letu hili tufanyie wepesi kila sababu ambayo itatufikisha kwenye nini, mwongozo, tufanyie wepesi, min amrina, kwenye jambo letu hili, rashada, wepesi wa kufikia kwenye mwongozo. Tuandalie ule wepesi wa kuweza kufikia kwenye mwongozo ya Rabbi. Wamemuomba Allah vitu hivyo wakati wanakimbilia kwenye pango. Angalia Allah alivyoleta rehema zake, ajabu kabisa. Subhanallah, anasema hivi walipokimbilia pangoni, tusome muomba Allah kule. Allah anasema fadarabna ala adhanihim, fadarabna ala adhanihim. Ukifasiri neno kwa neno, tukapiga kwenye masikio yao. Kupiga huku maanake ni kuziba, sawa? Tukaziba. Kuziba nini? Ala adhanihim, kwenye masikio yao, sinina adada, Miaka kadhaa tumeziba masikio. Makusudio haya ni kuziba masikio tu? Hapana. Tuliwalaza sinina adada, lakini kuna kitu special kikatajwa, dharabna ala adhani, kwenye usingizi wao ikawa sio usingizi huu tuliozoea, huo wa kwao ikawa kuna kuziba na masikio, yaani ile hasa ya kusikia Allah akaiondoa kwao. Kuna hikma gani ya kutajwa hii special? Hikma ya kutajwa hii hasa hawasi katika hawasi zizi, hii ya kusikia Mungu akawa ameiondoa kwao, kuna hikma. Hii hasa hii ni ya ajabu sana. Tangu mtoto akishatiwa roho tu tumboni inaanza kufanya kazi. Inaanza hii kabla ya kuona mpaka mtoto anazaliwa anafikisha siku 7 ndo anaanza kuona. Lakini hii alipoanza kutiwa roho tu imeshaanza kufanya kazi. Na mpaka mtu atakufa itakuwa bado inafanya kazi. Na ushahidi wa kuwa inafanya kazi, litapigwa baragumu, watu watalisikia na wataamshwa. Yarhamkallah. Anasema Allah, litapigwa parapanda kwa waliokufa na watalisikia parapanda hilo. Ile hasa ile ya kusikia ilikuwa bado inafanya kazi. Hasa hii tunapolala bado inafanya kazi. Vitu vingine hata kama vimesimama kidogo, akili kipindi hicho imepumzishwa, lakini hii hasa ya kusikia inafanya kazi. Na ushahidi ni kwamba unapokuja kuamshwa, ukiitwa jina unastuka. Ukistuka nini? Nimesikia sauti. Au mtu anakurusha dirisha lako, unastuka. Ukistuka unajiweka sawa, akili ndio inakaa sawa, umesikia kitu. Kitu gani ndio unakitafuta. Kwa hiyo ile hasa ilikuwa inafanya kazi, sawa. Sasa Allah kwa kutaka kuwapumzisha hawa kipindi kirefu, darabna ala adhanihim, tukapiga kwenye masikio yao, manake tukaziba kabisa masikio yao, hasa ya kusikia ikawa haifanyi kazi kwao, ili wapumzike, wasisumbuliwe na kitu chochote. Fil kahfi, katika pango lile walilolikimbilia, tumekwisha waziba masikio yao, hawasikii kitu, tumewalaza sinina, kwa miaka adada, adadi kadhaa, miaka kadhaa. Miaka ilikuja kutajwa ni 309, sawa? Walilazwa miaka hiyo, hapa akahitaji sinina adada, sasa miaka kadhaa, idadi kubwa tu wamewalaza. Kulala miaka kadhaa, idadi kubwa, na idadi yenyewe tumeshatajiwa ni miaka mingapi? 309. Huko mbele inakuja kurudi 300 ikatajwa ikaongezwa na 9, sawa sawa. Kimoja tumekipata hapa cha kuziba masikio, sawa sawa. Cha pili, sikiliza, thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha. Neno kuamsha limetajwa kama kufufua, na limetajwa neno kufufua kwa maana kulala miaka 309, yani inakaribia kifo, ni kama kifo, eh? Lakini Allah aliwalaza, tukawaamsha. Ufufuo huu sio kwamba walikufa, hapana, ni kuwaamsha. Thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha, lina'lama, ili kuthibitisha, kuwawekea wazi wao. Sio kama Allah alikuwa hajui. Ukifasiri neno kwa neno lina'lama, ili tujue, kujua kwa Allah hapa sio kwamba alikuwa hajui yeye, ili kuwabainia, ili tubaini ayul hizbaini, tubainishe ayul hizbaini, wapi lipi katika makundi mawili, ahsa, limedhibiti, lima labithu, kule kukaa kwao, amada, kipindi, limedhibiti kipindi katika makundi mawili. Makundi mawili vipi? Maanake hata kama mmoja akisema hivi, mwingine akasema hivi, alafu pale kwenye kusema hivi wako rai inafikiria hivi na rai inafikiria hivi, sawa? Kwa hiyo tayari imeshakuwa ni makundi. Ayul hizbain, maanake tumekaa muda gani? Mmoja anasema siku fulani, wakawa kimya. Mwingine anasema kadhaa, wakawa kimya. Ni kwamba kutakuwa kuna watu wanafikiria hii na hii, hakuna mtu mwingine aliyetoa rai nyingine, si ndio? Allah anasema lina'lama, ili tubainishe, ayul hizbaini, ni lipi, ayuhum ahsa, wamedhibiti, lima labithu amada, miqdara muddatihim, muda wao waliokuwa wamekaa pale, nani kati yao ataweza kuwa ameudhibiti vizuri? Baada ya miaka 300 na wameamshwa. Hili jambo ni kubwa, sio kubwa? Kubwa, eh? Hili likifanywa na manabii, Tunaambiwa huu ni muujiza. Sawa? Miujiza wanakabidhiwa manabii kuthibitisha kwa watu wao. Sawa? Hawa sio manabii, walikuwa hawataki kuthibitisha kitu kwa watu. Kwa hiyo hawa ni wapenzi wa Allah. Hii tutaiita ni karama, karamatul auliya, wale wapenzi wa Allah, wale marafiki wa Allah, wao hupata karama. Kwa hiyo tusije tukakataa ukasema hakuna mtu yote walia na makarama. Karama zipo, ni za aina gani tu, kila mmoja ana ya kwake, ana ya kwake. Mtu yoyote anayejisogeza kwa Allah kisawasawa, ziko karama zake kwake, kwa sababu mpaka Allah akasema huyu mtu akishajisogeza kwangu mimi ninakuwa mkono wake, ninakuwa jicho lake. Unaona kazi, akiniomba namuitikia. Huyu mtu sio wa kawaida, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna karama kwake. Kwa hiyo hawa nao walijisogeza kwa Allah, wakakimbia ushirikina, wakamtaka Allah awape mwongozo, wakakimbia kabisa, wakakimbilia pango. Allah akaonyesha karama zake kwao, akawapa utulivu, wakapumzika, halafu akawaamsha. Nipenda na hicho nikizindue, si miujiza kama ya manabii, bali ni karamatul auliya. Mashi ipo karama. Hatulazimishi sasa kusema je, ile karama ya mawali ndio ile watu wanatembea juu ya maji, juu ya nini wanafanya? Haituhusu. Kila mmoja si Mungu anampa anavyotaka. Tunaambiwa yule aliyekuwa na Nabii Musa alayhi salam alimfuata kule, na itakuwa humu kisa chake kipo. Alipomfuata Nabii Musa akaenda naye, bali aliweza kujua Mungu alimpa yeye ufunuo ambao sio ufunuo aliopewa Nabii Musa. Nabii Musa ni katika ulil azmi na rusul. Huyu bwana hakuwa hivyo, yeye si nabii, ni mja mwema. Allah akamfunulia yeye kumjua huyu mtoto anastahili kuuawa ili aje asalimike yeye na wazazi wake, na akamuua. Ameagizwa na Allah, karama yake. Sasa akaujua ule ukuta kwamba kuna hazina ya watoto watakao kuja kukua baadaye, waje wachukue hazina yao, ni karama yake aliyopewa. Sasa kwa hiyo tusije tukawa wapinzani wa kila jambo. Ukiwa ulijui wetu basi unapinga tu, unajui, usipinge kila kitu. Kutokujua, kupishana ni vitu vya kawaida. Tusiseme kila kitu kuwa hakuna. Wewe unauliza hiki kimethibiti, yeye kimethibiti, kipo kipo. Hii bwana kwangu kimepita pembeni, basi. Au kupishana hakupo? Upo bwana, upo, usipinge. Anasema Allah, nahnu nakussu alaika, sisi tunakusimulia wewe mtume na kila anayesikiliza habari hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam, nabaahum, habari zao, bilhaqi, habari za kweli kabisa. Tunakueleza habari za haki za kweli. Kuna kitu hapa nacho cha kutambihi kuzindua. Allah anasema nahnu, sisi, sisi tunakusimulia. Ye Mungu na nani anasimulia? Ye mwenzake nani? Kuna watu wanasema hata Qur'ani yenyewe inathibitisha Mungu wanazungumza kwa wingi. Wako wanaosema hivyo kwa kutokujua tu kile anachokisema, anajisemea bila ya kujua na anaweza kubishana. Qur'ani si imezungumza si inna atainaka al-kauthar, sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Kwa hiyo Mungu anazungumza zaidi ya mmoja, anao wasaidizi wake anawahitajia, wanafanya naye kazi. Sio hivyo, haiko hivyo. Allah anapozungumza sisi, hii ni lugha ya heshima, na Qur'ani hii imezungumzwa lugha ambayo watu wanazungumza, watu wapate kuelewa. Lugha hizi tunazo ni kufumbia macho tu, na hao waliokuwa Qur'ani imeshuka kwao ndio wanazo kisawasawa tena. Na lau kama ingekuwa hawana lugha hizi, wangekuwa wa kwanza kumkamata mtume kabisa, wamwambie hey, Muhammad, tulipokuambia njoo uabudu miungu yetu, ukatuambia unafanya miungu mingi, Mungu ni mmoja tu, mwabudiwa ni mmoja. Wewe umesema mwabudiwa mmoja, mbona unasema inna atainaka al-kauthar? Hao si gani bwana, tunakutafuta hatukuoni kila siku bwana, unapiga simu unasema tunakutafuta, na yule mtu anastuka kweli, kama vile kuna watu chungu mzima wanamtafuta. Kwani vipi, imetokea nini mnanitafuta? Nani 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 nani? Mimi. Wala hatotiwa dosari akaambiwa mbona umesema tunakutafuta. Ndivyo sivyo? Tunakubaliana lugha hiyo au hakuna? Ipo bwana, tunakutafuta uonekane bwana, tunakutafuta kila Pati mtu anatumia hiyo kutia umuhimu tu lile ambalo analizungumza. Sasa Allah anasema nahnu, anasemaje? Nahnu naqussu alaik, sisi tunakusimulia wewe Mtume, nabaahum, habari zao, bilhaq, habari hizi za ukweli, ukweli mtupu tunakueleza. Habari zenyewe hizo zinaanza kusimuliwa sasa. Innahum, hakika hao, fityatun, ni vijana, amanu birabbihim, waliomwamini Bwana wao. Amanu birabbihim, walimwamini Bwana wao. Wazidnahum huda, tukawazidishia kuongoka, mwongozo. Walimwamini Bwana wao, alafu Allah anasema walipomwamini tukawaongeza. Hapa pana kitu cha kuzingatia. Kumbe kumwamini Allah ni agizo alilolitaka kwako, akishakupa zile dalili, wewe ukishalitanguliza tu nimekubali, mwachie Allah sasa afanye vitu vyake vya nyongeza. Allah analeta vitu vya ajabu baada ya kutangaza. Wewe ukishatangaza imani tu. Halafu kingine hapa tunachojifunza, kumbe hii imani hii ukishaitangaza unaongezewa, unaongezwa vitu. Imani inaweza ikapanda na ikashuka. Wazidnahum huda, tukawazidishia mwongozo baada ya kuwa wameamini. Innahum fityatun amanu birabbihim, hao ni vijana waliomwamini Bwana wao. Wazidnahum, tukawazidishia huda, mwongozo. Kwa hiyo ndugu zangu, na hili nalo linakuweka kichwani. Ukitaka Allah akupe taufiki, yale ulioelezwa ya kweli, onyesha kuyanyoshea mkono kuyakubali. Ukishaonyesha vile tu, Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia kila kitu kinakaa vizuri. Ukianza upinzani tu baada ya kuwa kila kitu kimekaa sawa, Allah naye ametangaza hivi, huyu mtu sasa anampoteza. Na mtu akishampoteza yeye Allah ameshaamua kumpoteza, hakuna tena wa kumuongoza. Kule kukubali kwako ndio kunakokufanya ukafunguliwa. Ukiamua kupinga tu, basi Allah anafanya akili haifanyi kazi, macho hayaoni tena, basi kila kitu, mioyo imezibwa, summun bukmun umyun, tayari ni kiziwi, ni bubu, ni kipofu, haoni tena. Umeona hiyo? Innahum fityatun amanu birabbihim, hao ni vijana waliomwamini Bwana wao. Wazidnahum, tukawazidishia huda, mwongozo. Huu mwongozo ndugu zangu, kuuchambua uko katika aina. Kuna mwongozo ule wa wote wa kwanza kabisa, unamhusu kila mtu, kila mmoja amepewa huo mwongozo, wote wamepewa. Unapatikana kwenye nini? Unapatikana kwenye vitu tulivyogawiwa vyote, macho, masikio, ulimi, pua. Hizi hawasi zetu zote zinazofanya kazi ni ala za mwongozo hizi. Zinaweza kufanya ukatambua mambo yanayokubalika na yasiyokubalika, si ndio? Bila ala hizi hata daktari asingeweza kumjua huyu ni mgonjwa na namna ya kumtibu. Lakini ala hizi alipozitumia ndio anakuja akimshika, akimwangalia jichoni, akifanyia ah, huyu ana ugonjwa fulani. Kwa hiyo hizi ni ala za mwongozo. Vifaa hivi tulivyo navyo hivi vya kwanza kabisa kumwezesha mtu akatambua mambo, mwongozo ya kwanza. Ya pili, mwongozo kwa njia ya wahi, wahi kutoka mbinguni. Maanake ni kwamba hivi vifaa vina sehemu havifiki. Macho ulionayo akishafika kwenye ukuta pale, nyuma ya ukuta hakuna, si ndio? Na akili hivyo hivyo, pengine baadhi ya vitu vitafika kunusa. Chakula kitapikwa huko nyuma, unaweza ukajua kipo, umepata mwongozo, kuna chakula huko kwa pua, si ndio hivyo? Hiyo ni harufu ya chakula hiyo bwana. Unafikia chakula unataka kukila, kimeingia mafuta ya taa. Hukumuona mtu aliweka mafuta ya taa. Mwongozo, ndivyo sivyo? Mwongozo, mafuta ya taa, mafuta ya taa. Bwana hatukuweka mafuta ya taa. Hapana, nahisi wapi? Mafuta bwana, siwezi kula hicho, kina mafuta ya taa. Kingine, umeingia gizani kabisa, ulikuwa nyumbani kwako umewasha taa, taa imezimika ghafla, lakini ulikuwa unajua umeweka kibiriti pale fulani, si ndio? Unapeleka mkono unagusa, pa, unatoka mbio. Mtu akuuliza vipi, mbona umekimbia? Pale Nilikuwa nashika kibiriti, sio kibiriti. Umejuaje sio kibiriti? Ndio kuko giza. Umepata mwongozo kwa kushika, ndivyo sivyo? Hivi vifaa vyote vimekusaidia, vimekupa mwongozo. Umegusa mbio, sio kibiriti. Mwongozo mwingine umegusa kwenye mguu chini, ukuvaa kiatu, umeondoa mguu haraka sana. Nini? Alichokanyaga sio cha kawaida. Nini? Hapana. Ubaridi baridi sio kawaida, ni nyoka. Ala, ulimuona? Hapana, sikumuona. Mwongozo. Kwa huu ni mwongozo. Ya pili sasa, pale ambapo vitu hivi havifiki, vinahitaji mwongozo. Vyote hivi, akili imeshindwa, macho nini imeshindwa, shindwa kabisa. Watakiwa kumwabudu Allah, humjui alivyo, ndivyo sivyo? Huwezi kumpata kwa akili wala kwa mikono wala kwa macho wala kwa chochote, hata kumnusa huwezi. Unaletewa wahi kutoka mbinguni. Sasa analetwa nabii kukutambulisha huyo unatakiwa kumwabudu, wasifu wake ni 1, 2, 3. Huo mwongozo wa pili sasa. Sawa? Nafasi ya tatu sasa ya mwongozo, unapoupokea tu huu mwongozo huu ukaukubali tu, baada ya kuwa akili imefanya kazi kile ulicholetewa, ukakichambua ukaona ni kweli, si ndio hivyo? Ukakikubali pale sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakupa taufiki, anasimamia mambo yako kabisa. Moja analisimamia, jingine jingine, kwa sababu ametuambia hivi Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia mwito, naitikia maombi, mwito mwenye kuniita pindi akiniita, maombi mwenye kuniomba pindi akiniomba. Falyastajibu li, waniitikie waja wangu. Ukishamuitikia tu ule wahai wake kutoka mbinguni, hapo Allah anasimamia mambo yake kwako, anayasimamia mambo yako vizuri sana, hili lile yote unaona yanakwenda kwa sababu umemuitikia. Mwongozo nafasi ya tatu. Baada ya kukubali tu unapata taufiki ya Allah kufanya kheri, sawa? Kukubali tu, halafu baada ya hapo unaongoka moja kwa moja, wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, ana moja kwa moja anakuongoza kuingiza peponi. Hiyo ndio ya nne ya mwisho, funga kazi. Sasa Allah anasema subhanahu wa ta'ala, anasema kuhusu wao vijana, innahum fityatun amanu bi rabbihim, hawa ni vijana waliomwamini Bwana wao, wazidnahum huda, tukawazidishia mwongozo, wakawa wanafanya vitu kwa taufiki, wakaona masanamu hayafai kuabudiwa, au wakakimbilia sehemu inayofaa kujificha, si ndio? Wamekwenda kujificha. Kingine Allah alichokiongeza baada ya kuwa wamekubali, warabatna ala qulubihim, tukaifunga imara mioyo yao, mioyo yao ikawa iko imara. Kuna nini hapa mpaka ikatajwa kitu hiki? Yaani hivi, kuna wakati unaweza ukawa unataka kumuitikia Allah vizuri, ukapata vikwazo katika jamii, ukasumbuliwa hili na lile na hili na lile, mpaka mwili, kama mwili umesumbuliwa, mwili ukaanza kuchoka. Pigwa mpaka mwili umechoka. Sasa kila unachofanya umefungwa, mwili umechoka. Lakini sasa kuna kitu kingine kitakachoupa nguvu mwili huu, Allah atakapoufunga moyo ukawa imara. Na hiyo anaifanya Allah. Hiyo anasema warabatna ala qulubi, tukaifunga mioyo yao ikawa imara. Ni Mungu anafanya hiyo. Kuufanya moyo sasa uwe imara, sio wewe. Moyo unaweza ukachoka baada ya mwili kuchoka. Pigwa pigwa, shakata tamaa. Lakini umepigwa, Allah akafunga moyo, unasema nyi uweni tu, kwani mkiniua mimi mmekosa nini? Mimi ndo namsogelea Allah vizuri, si ndiye rafiki yangu huyu? Kwani mimi nina marafiki nyingi? Huyu mtu hapo moyo wake umefungwa na Allah, umekuwa imara. Sawa sawa. Anasema Allah, warabatna ala qulubihim, tukaifunga imara, tukaitia uimara mioyo yao. Idh, wakati ule, qamu, waliposimama watu vijana hawa, faqalu, wakasema, rabbuna rabbus samawati wal ard, wakasema Bwana wetu ni Bwana wa mbingu na ardhi, kuonyesha walivyofungwa mioyo imara, mioyo ilivyotiwa uimara na Allah. Idh, wakati ule, qamu, waliposimama, faqalu, wakasema, rabbuna rabbu samawati wal ard, Bwana wetu ni Bwana wa mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, hatutomwabudu mwingine yote, Hatutomuita mwingine yoyote kumfanya yeye ndio muabudiwa zaidi yake yeye Allah. Hatumuiti mwingine yoyote kuwa ni mwabudiwa, hatutomfanya yoyote mwingine kuwa ni mwabudiwa ila. Tukifanya hivyo, laqad qulna, tutakuwa tumesema idhan, wakati huo kama tumefanya hivyo, shatata, tumesema kauli ambayo si kauli ya haki, qaulan batila, imepinda hiyo. Kama tutasema mwingine yote tutamkubali hiyo kauli hiyo tutakayosema itakuwa imepinda hiyo. Maneno haya unafikiri watu wanaibuka tu wakasema hatusemi, tunasema Bwana wetu ni Bwana wa mbingu na ardhi, yanatokea tu. Lazima kuna mazingira, kuna mazingira, ndio maana maneno haya yakatoka. Haya ni maneno yanayohitaji mazingira fulani. Maana yake ni kwamba wamesumbuliwa wa vijana, wanaambiwa mtasema hivi hamsemi, mtaabudu hii hamwabudu, tawapiga piga mmoja, piga wa pili. Lakini Allah anasema warabatna ala qulubi, tukaifanya imara mioyo yao. Kwa hiyo kipigo hapo hakifanyi kazi tena, si ndio? Kilipokuwa hakifanyi, utasema usemi. Wakatizamana sema, mmoja wao mwenye sauti ya kusemea wote anasema, wamesimama kwa sauti moja, manake mmoja akisema hivyo ndio wote, hakuna anayepinga. Idh Allah anasimulia, idh qamu, wakati waliposimama, faqalu, wakasema rabbuna rabbu samawati wal ardh. Yani kama vile mazingira ni kuwa wametandikwa au wamekerwa, alafu akapewa muda, ingieni ndani kwanza huko mkajifikirie vizuri, na tumeandaa adhabu nyingine hapo, na pengine kuna vihamasisho. Mkikubali tu mtaona neema nitakazokupeni 1 2 3. Nendeni. Wanaingizwa ndani huko, wanakuja kutolewa, wameshazungumza, wameshapata kauli yao moja, wanakuja kusema hatuwezi kusema vingine sisi, rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha, hatuwezi kumfanya mwingine au kumuita mwingine kuwa ni ilaha, ni mwabudiwa. Hatuwezi kufanya hivyo. Sisi mwabudiwa wetu ni mmoja tu. Laqad qulna idhan shatata, kama tutasema hivyo tutakuwa tumesema kauli sio ya haki, tumepinda kabisa, tumesema kauli mbovu kabisa. Kwa hiyo tulichojifunza pia kwenye eneo hili ni kuwa pindi ulipokuwa umemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zote, ile mwanzo tumeonyeshwa haki na ukaikubali, yani kuna vitu vingine ni Allah anayekuongezea, yeye ndiye atakayekupa taufiki ya hilo. Sasa tunapokisoma kisa kama hivi, akili yetu inatuvuta kuwa leo vijana walikuwa hivi na hivi, lakini kinachotakiwa ni nini? Ni 1 2 3. Je, mimi kwani sijapambana na mazingira kama haya? Pengine sijapambana nayo. Je, nikipambana nayo? Kwani mazingira haya yalikuwa mazingira ya nini? Mazingira ya kumtoa mtu kwenye ibada yake sahihi. Je, mimi sijakutana nayo? Pengine unafikiri ibada sahihi ni kutolewa, ibada sahihi ni kwamba wote tutatiwa misukosuko ya kuabudu masanamu. Sio lazima iwe hivyo. Upambane na vitu ambavyo sio sahihi wewe katika maisha yako, haviendi kama Allah anavyotaka. Napambana navyo, lakini siwezi kuvifanya chochote. Huwezi kuvifanya chochote. Huna pango la kukimbilia wewe. Pango langu mimi litakuwa kama viko barabarani, nenda zako nyumbani. Umeshindwa kufanya, si ndio hiyo? Umeondoka pale hapafai, kimbilia msikitini. Hujajificha, hujajitenga navyo. Hii bwana iko jirani yangu ananisumbua sana kwenye na hataki chochote. Hama. Baada ya kumpa taarifa zote imeshindikana, kukimbilia pango ni kumkimbia yeye huyo. Lakini umeridhika tu kila kimoja cha ovyo ovyo kipo kipo na wewe upo tu upo tu. Yale mafundisho ya Mtume matatu, man raa minkum munkaran, utakuwa huna hata nafasi moja. Man raa minkum munkara, Mtume anasema mwenye kuona jambo lenye kuchukiza, yani haliendi, haliridhishi sheria, haliko vizuri kisheria, linamchukiza Mungu mwenye sheria yake, sawa, halikubaliani na maumbile salama, falyughayyiru biyadi, abadilishe munkari huo unaochukiza, alete zuri kwa mkono wake.
Aondoe lile, pawe na mazingira mazuri kwa mkono wake, afanye hivyo. Fa in lam yastati fabilisanihi, kama hakuweza kubadilisha kuleta uzuri kwa mkono wake, basi abadilishe kwa ulimi wake, aweze kusema watu mpaka wajue kizuri ni kipi, waache kile kibovu wafanye kizuri. Utakuwa umefanya kazi yako. Fa in lam yastati fa biqalbihi, kama hakuweza na kwa ulimi, basi kubadilisha kwake ni kwa moyo, achukie, aonyeshe kwamba hakuridhika na hali ile, achukie. Ndio hii unatafuta pango unakimbilia. Ndio maana ya kusoma kisa cha pango. Sawa? Kwa hiyo tunayo mambo yametuzingira kama yalivyowazingira watu, na njia ukiona umetingwa uwezi chochote, basi al-i'tizal ndio njia. Imeshindikana yote, basi hii bwana haifai tena bwana. Nimekaa nitakuwa naridhika, tuna vitu vya ovyo ovyo namna hii vimenizunguka tu, uviache. Sawa? Tuko vizuri? Muda ukifika. Laqad qulna idhan shatata, tutakuwa tumesema kauli ambayo imepinda, haiko vizuri. Kama tutakuwa tumemuita mwingine kuwa ni mwabudiwa, tumemkubali mwingine kuwa ni mwabudiwa, hapo tutakuwa tumepinda, hatuko sawa sawa. Kisa hiki kilishuka, habari yake ilishuka. Malizie kipengele hicho, tusimamie hicho ambalo aliuliza yule bwana. Zama zake za kushuka ni katika kipindi watu wanakuja wengi sana Maka, wamesikia sikia habari za Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wakawa wakija wanauliza uliza, wakija wanauliza, huyu Muhammad vipi? Tunasikia kuna dawa ya Muhammad hapa inaeleza hivi, inaeleza hivi. Makureshi wakaona, tutakuwa tunawapa majibu gani hawa bwana? Atashinda huyu. Wakawatuma watu wawili waende kwa Mayahudi Madina. Hawa watu wawili, mmoja alikuwa ni nani? An-Nadhr ibn al-Harith, na wa pili alikuwa ni Uqba ibn Abi Mu'ayt. An-Nadhr ibn al-Harith wa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Wakatuma waende Madina kwenda kuwauliza Mayahudi, kwa kujua kwamba Mayahudi ni watu waliokuwa wamesoma vitabu vilivyotangulia, kwa hiyo watatueleza kuhusu habari zake. Wale mabwana wakasema, muulizeni tu mambo matatu huyu bwana, akiweza kuyajibu basi yeye ni nabii, yakimshinda hayo basi mzushi tu, anajidai unabii tu. Muulizeni maswali matatu. Maswali matatu yakawa, muulizeni kuhusu kundi la vijana waliotoka mjini wakakimbilia pahali walikokwenda kujificha huko, hebu akuelezea habari zake, aeleze Muhammad, akiweza kusema nabii. Jingine muulizeni, kuna mtu mmoja maarufu katika historia aliweza kutembea sana, alitembea mashariki ya dunia na magharibi ya dunia, ana historia kubwa sana, amefanya vitu vingi, aeleze habari zake. Akiweza huyu Muhammad atakuwa ni nabii, yakimshinda na hayo basi ni mzushi tu. Jingine muulizeni kuhusu roho, roho kitu gani? Akiweza kujibu ni nabii, ikimshinda ni mzushi tu, anadai unabii. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jamaa aliporudi wale wakasema, tumekushampata. Kufika wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, sisi tunaburuzana na wewe muda mrefu sana, tuna vitu tunataka ututhibitishie. Ukiweza kutuambia hivyo basi hakuna tatizo, tutakubaliana na wewe ukitujibu tu. Wametangaza ukijibu vitu hivyo tutakubaliana na wewe. Nini? Wakamuuliza haya maswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ukhbirukum ghadan, nitakupeni habari ya vitu hivyo kesho. Hakusema insha Allah. Fundisho hili lilikuwa bado halipo, halijakaa vizuri. Insha Allah, basi ikawa haipo, akasema nitakujibuni kesho. Wale mabwana wakasema haya, ittafaqna. Hao wakaondoka zao. Kesho imekuja kuja, Muhammad, vipi maswali yetu? Bado. Bado kesho haijafika. Imefika. Haya, kwa heri. Wameshafurahi, wameshindwa kujibu, ameshindwa kujibu. Wakaondoka. Kesho.
Iliyofuata tena wakaja, Muhammad leo anakuja kwa kejeli, Muhammad, ya Muhammad, vipi bwana? Hamna kitu. Kisha habari yake. Wanaondoka tena. Kesho kutwa tena wamekuja tena. Akhbirna ya Muhammad. Lugha inakuwa ile sasa ya kejeli, kama mshikaji vipi sasa, tuambie. Imekuwa lugha ya namna hiyo sasa. Hana cha kusema. Siku imepita, wiki imepita, wakimuona hana cha kusema tena. Ile inatoa majibu ya hana cha kusema. Da, si tulisema bwana, lazima muone Mayahudi wanawapa vichwa Mayahudi. Siku zikapita mpaka Maka ikawa imevurugika kabisa, Mtume hana cha kusema. Mpaka zikafika siku 15 kumeharibika. Baada ya siku 15 imetokea tu, Muhammad vipi sasa, njooni njooni njooni. Wanakuja wanakaa, sura inaanza na tahmid, kumsifu Allah, alafu inakuja kusifu Allah aliyeshusha kitabu, kitabu ambacho hakina upogo tena, kinakwenda sawa sawa, kimenyooka, kikaenda mpaka kinakuja kugusa kisa namna hii. Si walisema ukitueleza sisi tumekubaliana? Akaeleza kisa, hamna kitu, wanaondoka zao. Sasa Muhammad amesema bwana, mnalionaje? Bwana mambo yetu yataharibika sasa, tusikiliza habari yake bwana. Ikawa ni vile vile mpaka kimoja na kingine na kingine, hakuna faida. Hii ndio hali iliyokuwa. Roho nayo ikajibiwa ile humu katika kisa hiki na kingine cha Dhulqarnain, na kuhusu roho ikajibiwa katika Surat al-Isra, na humu humu kazungumzwa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, usiseme lolote nitafanya kesho ila Allah akipenda. Useme tukafundishwa. Kwa hiyo katika somo hili na sisi tuchukue, usijisemee kitu nitafanya kesho, ila useme insha Allah. Sawa sawa, useme insha Allah. Ni funzo hilo limo, na ujifunze kwamba Allah anaweza kumtahini mtu yoyote, hata wale anaowapenda kabisa aliwapa mitihani kama huu ili akae vizuri. Nabii Yusuf mpenzi kabisa alimtia jela kipindi kirefu sana, akakaa kule afanye kazi yake kule kule, hakuna wasiwasi wote, kaa. Na siku aliyosema Nabii Yusufu nataka kutoka sasa, kwa sababu alipoingia jela mwanzo alimuomba Allah huyo huyo amuingize jela baada ya kero aliyokuwa analipata mjini kwa wanawake. Mungu akamwomba Allah niingize jela. Unaona watu wanakimbia pangoni. Yusuf akakimbilia pangoni, akaomba aingizwe jela. Mungu akamuingiza kweli jela, ahifadhike. Sasa alipokaa jela akaona mwenyewe sasa anataka kutoka, hakumwambia tena Mungu nitoe sasa humu. Akasahau, akamwambia jamaa mmoja aliyetoka jela, akamwambia bwana, ukitoka huko nizungumze kwa kiongozi huko, utasema habari zangu kwa kiongozi. Oh, alipofika mjini jamaa kazi zikawa zimekuwa nzuri, fa ansahu shaitanu dhikra rabbi, shetani akamsahaulisha. Falabitha fi sijni bid'a sinin, Yusuf akaendelea kukaa jela tena miaka sio mmoja, mpenzi huyu sio siku moja, miaka isiyopungua mitatu, yani bid'a sinin, akakaa tena huko. Allah anakuja kumtoa, naye mwenyewe alijua kaa hapa nimekosea, hapa nimebugi hapa, mimi ndio maana nimeendelea kuwekwa. Akamuomba Mungu msamaha. Wakati wa kutoka, mimi namwambia mtu bwana, nitaendelea kumwambia Mungu. Mungu baadaye akaja kumtoa. Hivi visa tuchukue vitu vilivyomo ndani yake, tusiangalie zile figa za watu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh, na swali.
Naam.
Sheikh, na maswali mawili. Swali la kwanza kuhusiana na karama. Hawa ambao wajuzi wa mlango wa karama.
Yaani katika kutengeneza usingizi kila mtu anaota, huwezi kuzikumbuka kumbuka. Pale usingizi unakuja pale unajikuta kuna mawenge fulani yanapita, basi unalala, ukumbuki, vingi havikumbuki. Hata mtoto akiwa anataka kulala, watu wakimwimbia imbia hivi au kumwambia ngoja nikupigie hadithi pale, unasema unampigia hadithi pale, wewe unampigia ile hadithi, basi anatengeneza ndoto kichwani, burudani anatengeneza huyo, analala. Kwa zile nazo ni ndoto. Kwa hiyo hawa watu wa elimu nafsi wanaweza kueleza pia baadhi ya ndoto, sawa, ni taaluma ile kuhusu ndoto. Naam, mwingine
Swali la pili, Hawa vijana wapangwa miaka yote 300 na zaidi, Mwenyezi Mungu aliwasimamisha umri wao, maana amewakuta wengine wazee wameshazeka,
Ndio. Ndio, ulisimama umri.
simama
Katika karama hii kwamba Mungu wale watu waliowalaza wale, ili iwe ni kitendo cha kulala kweli. Na yule aliyemfisha pia, kuna mmoja alimfisha na miaka 100, halafu akamfufua. Alimfufua na umri wake ule ule aliyomfisha. Akaja akakuta mji umekuwa vingine, ili apate kuona yale aliyokuwa akiyafikiria, kwa sababu naye angemzeesha asingekuwa amepata sura nzuri ya lile aliyokuwa ameliuliza. Question mark kuhusu mtu aliyekuja. Na yeye anaanza kuona do tushajulikana. Maanake anachukua mikate anakimbia sasa. Kwa sababu nimeshajulikana kwa pesa na nguo.
wakamfukuzia.
Sasa watu ndio inabidi wapeane taarifa kwamba bwana nimemwona mtu wa hivi na hivi, bwana watu wa aina gani? Habari zinaendelea, tuwatafute. Wakawatafuta mpaka wakaenda kuwaona walipo. Ndio sura hiyo. Jingine la mwisho yamekwisha. Naam.
Shekhe, kuna jambo moja ambalo mara nyingi lilikuwa likinitokea mimi mwenyewe, sasa mpaka wakati fulani nikawa najiogopa hivi. Yaani nikikaa nikiwaza kitu fulani kitatokea. Nitakuwa na mfano mmoja. Wakati fulani nilikuwa naenda kwenye harusi Dodoma. Wakati tupo Kihesa Kilolo, nikawaza ile gari inayopanda inaanguka. Niko macho kabisa hivi. Yaani haya mwanzo akawa ananijia ajali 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 ajali, baadaye kajitahidi kuyapoteza poteza, tunaongea na yule tulikuwa tumekaa naye. Tumekwenda imefika nini Mtera mbele kidogo kwenye mlima mmoja hivi, tukapata ajali kweli.
Hilo hilo.
Basi hilo hilo nilikuwa nimepanda. Umeona, alhamdulillah likatoka salama. Sasa hii hali mara nyingi sana ilikuwa inatokea. Sasa hivi kipindi cha katikati hapo kidogo kama imepungua hivi. Lakini ikija hisia fulani hivi, yani hicho kitu kitatokea au kitatokea kinachofanana na hicho. Sasa nikawa najiuliza nakosea wapi?
Sio kukosea.
Naam.
Allah kumuonyesha mtu jambo, kwa sababu haya mambo yapo tayari, hujaliona wewe tu. Fi kitabi min qabli an nabra'aha, yapo haya kwenye maandiko kabla hata hatujayaumba pale. Sawa, linangojea ule muda wa kufika tu. Kama Mungu amekupa taufiki, wewe umeliona kabisa, umeliona, lakini huwezi kufanya chochote mpaka liwe vile vile, basi bakia hivyo hivyo, ila tu wewe usijipe imani ya kuwa nikishafikiri inakuwa, utajiumiza bure.
Sahihi. Ndio.
Lakini yale ambayo ulifikiri kweli ikawa, niliwaza kweli na imekuwa. Na watu wote huwa inawatokea, viwango tu vya kutokea vinapishana. Pengine ndio kama hivyo ulikuwa unaona mara kwa mara hilo, lakini na watu wengine pia inatokea hiyo hali. Baadhi ya nyakati mtu anaweza kuona kitu fulani amekifikiria, alafu anafika pale nje kimekuwa kweli. Anatamani angeweza kuzuia, lakini hawezi kuzuia. Mtu anaona huyu mtoto anaanguka, anaanguka kweli, huwezi kufanya chochote. Allah amekupa taufiki ya kuliona tu lile jambo mbele. Kwa hiyo siwezi kuitolea tafsiri 100 kwa 100, lakini ni mambo yapo huwa yanawatokea mtu zaidi ya mmoja.
Sawa sawa.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la